Tekeleza, tutakupokea na pia tutakuwa na amani.
Ama kweli Halima yupo kwenye wakati mgumu sana. Sasa Halima amekuja kwa mama yake na Kipesile, anataka uchawi, anataka nguvu. Na mama yake Kipesile alichomwambia kwanza, alimwambia ageuke nyuma. Nini tena? Anataka kufanya nini? No, alimwambia ageuke nyuma kisha ahesabu 1 mpaka 20. Halima alivyokuwa akili zake ndogo kama kisoda, akaamua kuhesabu 1 mpaka 20 akiamini kuwa atapata uchawi na atapata nguvu za kutosha. Bwana Halima anapenda uchawi kama kula. Sasa kilichotokea bwana, baada ya kuhesabu hiyo 1 mpaka 20 hakuna uchawi wowote ambao aliopata Halima. Mama Kipesile, acha kumfanya mwenzako kama boya basi. Fikra za Halima, anahisi kuwa baba yake anambania yeye kuwa mchawi, maana anamlaumu na kumwambia kuwa ulinipa laana kabla hata ya kwenda. Maana baba yake anamuuliza, we Halima, vipi, wamekubwaga au wamekutupa kama mzigo? Halima anamlaumu baba yake. Halima anapenda uchawi kuliko kitu chochote. Sasa bwana, kitu ambacho mimi nimekipenda kwa mzee, mzee hataki mwanawe aharibikiwe. Hataki kabisa aharibikiwe. Ila Halima bado king'ang'anizi. Halima, umekuwa kupe. Baba yake na Halima ameweza kumsihi mwanawe na kumwambia kuhusiana na swala zima la uchawi. Amemwambia kuwa uchawi hauna faida yote, uchawi hauna maana. Na kama angekuwa sio mchawi basi angepaswa kufanya mambo kama mtoto wa kike, na maanisha ndoa na vitu vingine pia. Halima ameonyesha kupinga kabisa kauli ya baba yake. Ye, kitu gani ambacho kitakachoendelea katika next episode? Mimi na wewe hatujui, lakini unaweza ukabashiri kwamba nini kitakachoendelea. Langu jina naitwa Director Maya Creator, storyteller wako hapa wa nguvu. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare Director Maya Creator. Utakuwa wa kwanza kupata update zetu zote zitakazoendelea. Haya, huku nako sasa Kipesile na mama yake bado wanaumiza vichwa, wanatafuta njia gani rahisi ya kuweza kumwangamiza yule mzee. Wanapata wazo kwamba wamtumie mwanawe Halima. Je, wataweza? Maana yule mzee naye sio mtu mzuri, ana machale vibaya mno. Kipesile anaamua kutilia mkazo hilo swala na kuongelea msumari licha ya kumuuliza mama yake maswali ya kizushi. Mama naye anaonyesha msimamo na kukaza nganga, anasema tunakaza kamba, tutafanikisha hili swala. Je, itawezekana? Dondosha komenti yako hapo. Kipi unahisi kitakuja kutokea mwisho wa series hii? Je, Kipesile atafanikisha hichi ambacho anachokifanya? Maana Kipesile amempa mzigo wa misumari Halima. Halima kila atakapotembea atajichoma. Ama nini? Naye je, Halima ataweza kumuua baba yake? Maana ameonyesha kukubali hilo swala aliloambiwa na Kipesile. Mimi nafikiri mwisho wa series hii tutakuja kuona mambo mengi sana mazuri, makubwa mno. Lakini kitu ambacho nilichokipenda bwana, baba yake na Halima kuweza kumsii mwanawe na kumwambia kuwa achane kabisa na maswala ya uchawi. Na amemwambia kwamba uchawi hauna faida yoyote ile ambayo utakayokuja kuipata. Lakini mama Kipesile naye ameonesha kuwa hajakata tamaa na bado anapambana na mwanawe kwa pamoja kuhakikisha kwamba wanakuja kumwangamiza kabisa huyu mzee. Je, unahisi nani yuko sahihi katika hawa? Baba yake Halima yuko sahihi, Halima yuko sahihi, Kipesile na mama yake wapo sahihi, au AderyMasta mwenyewe yuko sahihi? Mimi sitaki kuzungumza mengi kwa sababu movie bado inaendelea, series yetu kali bado inaendelea. Tukutane kwenye next episode bwana. Director Maya Creator, storyteller wako wa nguvu hapa. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare hapo ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Waswahili wanasema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na huu ndio mwisho wa review yetu ama dodoso ambazo nimekuletea hapa. Je, kipi kitafuata? Kipi kitakuja? Kipesile, punguza uchawi bwana, maana haujakata tamaa tu. Mama Kipesile, hebu punguzeni uchawi jamani. Hayo si maneno yangu, ni maneno ya wanazengo. Dondosha komenti yako hapo chini, onyesha kwamba umeitazama review hii na umebashiri kitu gani ambacho kitakachotokea. Shout out sana wanangu wote ambao umeitazama hii. Dondosha komenti yako hapo chini, like, comment na share.